Ulize amesemaje, kwa nini unakuja kanisani? Kuna Wakristo mbalimbali humu ndani kanisani, na kuna baadhi ya Wakristo Mungu anawachukia sana kwa sababu msingi wao ulio behind kuja kanisani hauko sawa. Hello? Namba moja, kuna Wakristo wanaokuja kanisani kwa sababu wana mahusiano mazuri na mchungaji. Uongo kweli? Sio, umenisikia vizuri? Kuna watu mnakuja kanisani kwa sababu you feel good, una mahusiano mazuri na huyu prophet aliyesimama hapa. Sawa? Aina hii ya Wakristo makanisa mengi na hata wengine ambao watanisikia wasioko hapa, ambao wanakuwa so much moved kwenda kanisa fulani. Kuna watu wanakwenda kanisani kwa sababu wana mahusiano na huyo mchungaji wa hilo kanisa. Marafiki walisoma wote, ndugu, alinihubiri, yani nikiongea naye nasikia vizuri. Relationship, mahusiano kati ya mchungaji na mshirika. Na kundi hili la kwanza lina watu wengi sana ndani ya kanisa. Nitakuelekeza faida zake na hasara zake. Umenisikia eh? Kwa hiyo watu wanakuja kanisani, wanakwenda kanisani kila Jumapili kwa sababu ya mahusiano binafsi alionayo na mtumishi wa hilo kanisa. Hili ni kundi la ngapi? La kwanza. Kundi hili la kwanza ndani ya kanisa ni aina ya washirika ambao, namba moja, ikitokea chochote nje ya kanisa, nje ya ibada hii, sawa, chochote kikaribu mahusiano yao, yani mchungaji na huyo mshirika, sawa, mahusiano yakafanyaje? Yakaribika. Ninamaanisha kwa mfano, anaweza akamwambia pastor, pastor, nimefiwa, nina changamoto, nahitaji 5,000 tu unisaidie. Bahati mbaya pastor akawa hana pesa. Umenisikia? Yule aliye na mahusiano na mchungaji akaumia. Kumbuka hayo mambo yanatokea nje ya nini? Ya kanisa. Anasema from today siendi wapi? Mmeshawahi kusikia? Hamjawahi kusikia? Watu wengi wasiokwenda makanisani ni kwa sababu ya mambo yaliyowatokea nje na kanisa. Hello? Umenisikia vizuri? Ili kundi la Wakristo wala halitaenda mbinguni, na ndio wengi mlioko hapa mnaishi katika msingi huo. Upepo ukivuma kwa huyo mchungaji wa TAG aliyejenga msingi wake wa kwenda kanisani kwa sababu ya mahusiano aliyoyajua na huyo mchungaji, anasema from today siendi wapi? Hilo kanisa lake. Siendi kwenye hilo kanisa lake. Nilimfahamu namna hii, inakuwaje nimesikia habari hii? Bwana asifiwe sana. Anawaorganize na watoto, anaorganize na familia, anaorganize na marafiki, anaorganize na kila mtu aliyewahi kumleta ndani ya kanisa la TAG. Anaambia from today msiende hilo kanisa. Bwana tusaidie sana. Naongea na mtu, sio somo langu. Wakati nafundisha wewe unajizoom kwamba mimi ni yupi. Mshirika namba 2 ni mshirika anayekuja kanisani kwa sababu ya mahusiano alionayo na mshirika mwenzake. Umenisikia? Why? Ilitokea wakati wa mkesha mwaka mpya, ka kijana fulani, ka handsome boy, kakamwomba namba. Umenisikia? Akamwambia, naona nakupenda. Wow, ameenda nyumbani, nyimbo zinaimba kichwani, napendwa, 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 napendwa. Analala anaona tu napendwa, napendwa. Bwana asifiwe sana. Hicho kitu akiamka asubuhi anasema nioge haraka nikakutane na Thomas. Mwenisikia vizuri? Mshirika wa namna hii anayekuja kanisani kwa sababu ya mahusiano alionayo na rafiki au mshirika mwenzake. Kwa mfano Kidiga na Furaha, mimi nawafahamu ni marafiki, si ndio?
Ikitokea wakagombana nje ya kanisa, mshirika huyo anaacha kuja wapi? Kuna mtu anasikia vizuri? Na nitakujenga kwa sababu gani? Nimeyaona mengi. Nimeyaona mengi. Kuna watu watakosa mbingu kwa sababu ya kujenga msingi mbovu. Kwa mfano, wewe umekuja hapa kanisani. Bwana asifiwe sana. Ulikuja peke yako kwa kuwa inspired na Roho Mtakatifu kwa mfano. Ikatokea ukapata mahusiano ndani ya hili kanisa. Hello? Kuanzia hapo focus yako ya kuja kanisani ikabadilika, ikawa sio ile ya kwanza, ikawa unakuja kanisani ili ukutane na Mary, ili ukutane na Joshua, ili ukutane na Ikangala. Mmenisikia vizuri? Sikilizeni. Kanisa la Mungu sio danguro. Mmenisikia? Usalama wa mahusiano yoyote huwa ni kuya expose kwa baba yako wa kiroho. Mtakuwa na hofu, kuna cover itawafunika. Lakini mkificha mtafanya madhambi mpaka inakuwa dhambi square, kwa sababu mnahisi no one knows. Mkijitambulisha kwa mlezi atakuwa anawafuatilia na hofu itakuwepo. Bwana asifiwe sana. Kundi la tatu ni Wakristo ambao wanakuja kanisani kwa sababu ya huduma fulani inayopatikana hapo kanisani. Kwa mfano prophecy. Kwa mfano anapenda nini? Worship. Sawa? Drums, muziki. Hivi unafahamu kuna watu kama kanisa halina muziki haendi. Uongo kweli? I'm telling you. Kuna watu wanakwenda kanisani kwa sababu kuna huduma ya Kiingereza. Sawa, kuna ibada ya Kiingereza. Sasa ikitokea ibada ikazimishwa, na yeye ndo amezima kwenda wapi? Kanisani. Ikitokea mtumishi hatabiri, siku hizi hatabiri, I don't go to church. Vyote hivyo ninavyokuambia ni nothing. Na najua naongea na mtu mmoja hapa kabisa. Sio wote, naongea na mtu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yeah, kuwa mtumishi wa Mungu lazima uwe stable. Amen. Upepo wowote ukija usikubabaishe. Jenga nyumba yako ya maisha kwenye msingi ambao ni nani? Ni Kristo. Msije kanisani kwa sababu ya mahusiano mazuri kati ya makundi yote haya matatu. Bwana asifiwe sana. Nne, kuna watu wanakuja kanisani kwa sababu ya nafasi alionayo, title, kwamba ni mchungaji msaidizi. Umenisikia? Ni kiongozi wa vijana, ni kiongozi wa wanawake. Mkitaka aache kwenda kanisani, toa cheo. Umenisikia vizuri? Kwa sababu iko hivi, tunakwenda kanisani tukiwa same level. Si umenisikia? Mimi sijawahi kuwa proud kwamba niko mbele yako nahubiri, sijawahi kuwa proud. Hii ni kazi ngumu na kubwa, ni ngumu kuliko unavyodhani. Bwana asifiwe sana. Kama unadhani kutania, nikuachie tu kanisa ili uongoze kwa mwezi huu. Utanipigia simu sema, "Hey prophet, kumbe una kazi kubwa hivi." Si umesikia? Everything kinakuja kwako. Everything. Hii sio kazi ya kujisifia. Na usiwe motivated kwenda ibadani because you are so wewe ni mwenyekiti wa wanawake. Acha. One day wakisema mtumishi, kuanzia leo huyu ndio mwenyekiti wa wanawake, utakuja kanisani na kuandaa uwe na uwezo na kifua cha kushinda upepo wa aina yoyote. Bwana asifiwe sana. Kwambia tu mtu kwamba from today, rafiki yangu aliacha kwenda kanisani kisa kofia ya ukatibu wa kanisa imefanyaje? Imeondolewa. Mbinguni tutakuwa kwamba ehe, wewe ulikuwa nani? Ah, mimi nilikuwa bishop. Wewe ulikuwa nani? Nilikuwa katibu wa kwaya. Tutasema hizo title. Hamna kitu kama hicho. Title zero, kila kitu hamna kitu. So kuna mtu anasema nisipoenda kanisani sasa prophet atanionaje kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa wanawake? No, I don't care. Mimi sijawahi kumwangalia mtu kwa title. Watu wote hapa wanaitwa washirika wa Kristo, wote hapa. Bwana asifiwe sana. Nafasi kama hizo tumepewa kwa muda. Pale mlangoni mbinguni Takapoingia Musa hataulizwa ehe, sasa ni zamu ya manabii wote. Nabii, sijui mchungaji, sijui nani. Hizo title za hapa wapi? Sijui kama mtu ananielewa. Bwana asifiwe sana. Tuna watu mamilioni wengi kwa makanisani wameacha makanisa kwa sababu ya vitu vya kijinga kama hivi. Vitu vya kijinga na vita. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja leo naongea mifano halisi. Na utakao sikiliza kwenye YouTube, Mungu awasaidie. Alinipigia simu jioni. Anasema, "Daddy, so kesho tutaonana pale kanisani." Nikamwambia ndio, tutaonana pale kanisani. Siku hiyo bwana nilikuwa kama sijalala siku 3 au 4, nina usingizi, niliamka saa 6 mchana. Sawa? Anaitwa Edson. Mnamfahamu? Edson. So nimekuja kuangalia simu yangu, niliweka silent kabisa, nilikuta missed call kama 5 au 8 hivi. Na ujumbe nikuta WhatsApp, "Daddy, from today mimi naomba tu nitafute huduma nyingine, I'm not coming to the church." Nikasema all the best. Bwana asifiwe sana. Mnisikia vizuri? Does it make sense? Umenipigia prophet mara 5 hajapokea simu. Unasema I'm not going to the church? Inakuja akilini? Sio ni taira kabisa. Ni utaira kabisa, hata kisikiliza taira kabisa. Sisi kuna watu tunapiga simu mwezi mzima hajaipokea simu yako. Kwa sababu nikwambie, kwa mfano ndoa nyingi zimevunjwa na simu. Mnafahamu? Ukimpigia mke wako, mume wako simu hajapokea, usiwaze vibaya. Unaweza kukuta simu hayuko nayo. Unaweza kukuta wakati huo, yani jifunze kuwaza positive. So kumbe alikuwa amefika kanisani hapa saa 1, saa 2, saa 3, saa ngapi? Prophet apokee simu, hayupo kanisani. Daddy, kuanzia leo naomba tu nijiunge na madhabahu nyingine. Nasema all the best. Nataka niwaambie ukweli, mnavyotuumiza kuna wakati tumelia kwa ajili yenu. Maandiko yanasema hivi, waheshimuni wanaowaongoza, maana hukesha kwa ajili ya nafsi zenu. Huyu ninayemwongelea sasa hivi, it was me. Nilimpigia simu toka Mwanza, akafikia kwangu. Nimemlea mpaka akaoa, nikamfungisha mimi ndoa, mimi huyu. Sawa? Nimeinvest a lot kwake. Leo missed call ngapi? 5. Are you serious? Yaani kuna wakati sasa jamani, yaani kwenye familia ni baba familia, ana mtoto, ana mke. Umeshindwa kujumuisha akili ya kulia na ya kushoto tu kwamba so huyu aliondoka kwa sababu ya mahusiano. In fact sio mahusiano, yani ni kuto reason pamoja. Magrupu yamefika mangapi? Yamefika mangapi? 4. Sio 5. Cha kwanza mchungaji, cha pili mahusiano ya mshirika na mshirika, cha tatu cheo, cha nne nafasi ulionayo kanisani. Yaani niwaambie kitu kimoja, mkinielewa mimi nitafurahi sana. Yaani hapa kanisa hata kama nikisema kwamba viongozi kuanzia leo viongozi wote sio viongozi, relax, furahi. Kwa sababu gani? Mimi na mimi sipendi, naongozwa na nani? Na Mungu. Sio umenisikia? Naongozwa na Mungu. Sio sana. Kwa hiyo nikawaza light kama ningekuwa nimefundisha watu kwa nini wanakuja kanisani. Hauji kanisani kwa sababu una mahusiano mazuri na mchungaji. Hauji kanisani kwa sababu kuna mtu mkanisani mko marafiki. Acha vitu kama hivyo. Hauji kanisani kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa vijana, wewe ni protocol, wewe sijui ni nani. Si kwa sababu ya cheo. Huji kanisani kwa sababu ni kiongozi wa praise team. Bwana asifiwe sana. Sometime unapomwomba Mungu, mwambie Mungu, hata wachukue title zangu zote nitakwenda kwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana tunapoomba hapa, hata kama kuna mtu hapo wewe unijui, huna mahusiano na mimi, naweza nikaomba na ukafanyaje ukapokea. Bwana asifiwe sana. Nafundisha, Mungu awasaidie. Na hii imesababisha watu wengi kanisani hapo. Ukiuliza mtu mmoja hapa nyuma ya pazia, kuna makanisa kama 8 Dar es Salaam ametoka. Makanisa mangapi? 8. Ukiuliza kwa nini ulitoka TAG? Oh, mchungaji siku moja amenipita kunisalimia. Ni hivyo hivyo mchungaji. Kwa nini? Nilikuwa na boyfriend mle ndani. Sasa boyfriend akaanza kutembea na mwanakwaya mwingine. Mimi nikafanyaje? Nikachomoka. Ina make sense. Wengi mmeacha makanisa sio kwa reason za msingi. Bwana asifiwe sana. Reason ya msingi kuacha kanisa, labda Baba wa hilo kanisa amekwambia ondoka kanisani. Umenielewa? Sasa hapo usiendelee kwa sababu amekwambia ondoka kanisani. Ila kama kuna changamoto imetokea kule na bado hajakufukuza kanisani, usiache kwenda kanisani. Bwana asifiwe sana. Wamepata mwanamke mwingine wakamwambia wewe ndio mwenyekiti wa wanawake, usiache kwenda kanisani. Umeambiwa leo hutahubiri, kaa nyuma, usiache kwenda. Ombea leo hautaimbisha. Praise team baadhi akiambia kwamba leo hutaimbisha, anasema siendi kanisani. Na kusema hivyo, juzi nilichukia na nawapongeza wanangu fulani hapa. Mungu awabariki sana. Kuanzia sasa hivi nimewachilia. Bwana asifiwe sana. Nilifanya hivyo kuwapima. Mmenisikia vizuri eh? Ya, nataka nione usipopiga keyboard utakuja kanisani? Usipoimbisha utakuja kanisani? Bwana asifiwe sana. Unyenyekevu unapimwa wakati wa changamoto. Sio, umenisikia? Ya. Kuna watu ukimwambia leo hutaimbisha. Mimi nimewahi kushuhudia, mimi nimeimba praise team. Kuna mtu akinyimwa mic. Waimbaji mpo? Sio leader. Ananuna anasema ameninyima kiongozi mic. Siendi na kanisa lao. Are you serious? Mbinguni atestiwi. Ehe. Blessing, imba sauti ya kwanza. Ingia, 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 ingia. No, hamna vitu kama hivyo. Hatuingii kwa kuimba. Bwana asifiwe sana. Hata ukiwa na sauti kama chura, mbinguni unaweza kuingia. Bwana asifiwe sana. So nimefurahi sana. Nimempitia pale Mbezi, nimeona wamekuja kanisani, wamekaa zao vizuri kabisa. Yaani kuanzia leo mko free. Amen. So muda mwingine msidhani huwa ni Mungu anayetuongoza kuwatengeneza watu. Amen. Wenyewe wanafahamu walichonikosea, lakini nimewaachilia kwa amani kabisa na ninawapenda. Hallelujah. Sema katika jina la Yesu, ninachagua kwenda mbinguni. Sema roho za vinyongo ziondoke ndani yangu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kundi la mwisho, mtu anakuja kanisani kwa sababu ya mahusiano yake na Mungu. Hii ndo super group ambalo naliprefer mimi. Mimi kuna kipindi nimewahi kutukana na mchungaji mbele ya kanisa. Nilikuwa kiongozi wa praise team. Sasa wengine walikuwa hawajui kuimba vizuri, walikuwa wanaimba flat. Akawaambia kwamba ninapofika kanisani sitaki mtu yeyote aongoze ibada isipokuwa Edmund. Sawa? Mimi nikawa ni baba huruma, mic zilikuwa chache. So nilikuwa na tabia ya kutoa hata mic yangu kwa mwimbaji mwingine. Kumbe mzee ameshafika kanisani. Kuabudu, aliabudisha akaabudu akaharibu. Bwana asifiwe sana. Aliingia mzee amevimba. Nilitukanwa. Sawa, sio ugombezwa, kutukanwa. Ehe, na mtu akiwa na hasira huwa hachagui linalokuja lolote linakufikia. Umenielewa? Nilipiga magoti pale mbele ya kanisa na baada ya hapo nikachukua maiki nikaendelea kuimba na sikuacha kwenda kanisani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna washirika ambao wanakuja kanisani kwa sababu wamejenga mahusiano yao na Mungu. Yeyote atakayekatiza katikati kwao hawajali. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nasema unapokuja hapa kanisani uwe makini kuengage na mtu yeyote, ikiwezekana mjulishe mchungaji kwamba baba, sasa hivi niko na urafiki. Kwa mfano wewe ni Ana, nina urafiki na nani? Na Maria, wote ni wadada, tunaishi pamoja. Kuna wakati mtazinguana huko chumbani, utajikuta umeacha nini? Imani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Washirika waliojenga mahusiano ya Mungu ndio ambao wanaongoza kusustain hapa kanisani na hata katika kanisa jingine. Bwana asifiwe sana. Hata itokee baba amemuuzi, kwani tukiwa nyumbani baba akanichapa fimbo, nabadilisha familia. Nimeona baba na mama wanagombana siku ya usiku, nabadilisha familia. Nasema kwamba mimi natafuta baba mwingine. Mungu atusaidie sana. Ninakuambia hivyo kwa sababu gani? Usije ukaharibikiwa in the future. Bwana asifiwe sana. Kuna watu mmekosana na watumishi wa Mungu Bila sense. Na kwa sababu wana mafuta, wana anointing, ile mafuta yao yakaanza kuwaathiri ninyi. Kama wewe ni mmojawapo, hata kama hutarudi, tengeneza. Bwana asifiwe sana. Make peace, rudisha mahusiano naye, mpigie simu, ikiwezekana mtumie hata sadaka, it's okay. Lakini kama huyo mtumishi alikushawishi kufanya dhambi, kimbia kabisa, usirudi pale. Bwana asifiwe sana. Hello, tuko pamoja eh? Maadamu kuna kitu chochote ambacho hakikutenganishi na Mungu, stay. Kuna mtu amebarikiwa eh? Sasa baada ya kumaliza kusema hayo, muulize jirani yako, wewe ni group namba ngapi? Muulize wewe ni group namba ngapi?